Hivi ndivyo hali ilivyokuwa katika mtaa wa Eastleigh hapa jijini Nairobi. Maduka ambayo ni kitega uchumi na tegemeo kuu kwa wachuuzi kutoka maeneo mbalimbali humu nchini yalikuwa yamefungwa. Kisa na maana, wafanyabiashara wanaomiliki maduka haya walikuwa wameyafunga wakilalamikia kuwepo kwa wachuuzi wanaolemaza shughuli za kibiashara kwa kufunga njia zilizotengewa wateja kuingia katika maduka hayo pasi na kuuza bidhaa zinazopatikana kwenye maduka hayo kwa bei rahisi na kwa njia zisizo za kihalali. Wachuuzi ambao hununua bidhaa zao katika mtaa huu walitatizika kufuatia baadhi ya maduka kufungwa, huku wafanyabiashara wakisalia kukadiria hasara tu.
Na pia hawa hawkers ni binadamu, hatukatai pia waende wakatafutiwe mahali fulani. Tangu lini serikali imekubali ya kwamba barabara za kupita, barabara za magari ziweke tu mizigo ndani? Why? How come? Inakuwa namna gani? Kwani serikali iko wapi? Askari akiingia hapo tu kazi yake ni kushikashika tu vijana. City Council hatuoni. Biashara zimedidimika, zimekufa. Sasa hii ni ngwana kweli?
Tumekuwa frustrated sana na hali ya vile iko ya biashara Eastleigh. Biashara imeanguka, maana wanunuzi wameshindwa kukuja kwa sababu hakuna accessibility ya barabara. Barabara haipitiki, barabara zimefungwa. Kuna watu wameweka vibanda, wameweka mameza, wameshindwa, waache hata mwenye duka mwenyewe huwezi pita uende kwa duka yako.
Wakati huo huo, wanachama wa shirika la kibiashara almaarufu kama Eastleigh Business Community wakiongozwa na mwenyekiti wao Ibrahim Hussein waliitisha kikao na wanahabari katika hoteli ya Nomad eneo hilo na kulalama kuwa juhudi zao za kutaka wachuuzi hao kuondolewa hazijafua dafu.